Zaidi ya wanawake 700 kutoka eneo la Kuria, kaunti ya Migori, waliosusia masomo kwa miaka mingi iliyopita wamepata sababu ya kutabasamu baada ya kupata mafunzo kutoka kwa vyuo vya anuwai katika eneo hilo kama njia mojawapo ya kuimarisha maisha yao.
Wengi wa wanawake hao waliacha masomo wakiwa darasa la pili baada ya kupitia changamoto chungu nzima za kimaisha.
Na kwa mujibu wa baadhi ya wanawake hao, maisha yamekuwa magumu mno kwa kuwa hawangeweza kujipatia riziki, ila kwa sasa wana uwezo wa kutimiza mahitaji yao katika jamii.
Wakizungumza katika hafla ya kuhitimisha masomo yao baada ya miezi 9, wanawake hao walieleza furaha yao baada ya kukabidhiwa bidhaa mbalimbali kama cherehani, mashine za urembo, mashine na nyinginezo.
Mi niliacha shule nikiwa darasa la 4. Nikapata kuolewa na niko na watoto watatu. Challenge ni sikujua chenye naweza fanya. Kila siku ni kuomba tu pesa, kila siku ni kuomba pesa. Saa zingine ninapewa, saa zingine nanyimwa. Sasa inakuwa shida tu kwa nyumba na watoto pia niko nao. Sasa hizi shirika vile lilikuja, nikajiunga nalo. Saa hizi nimefaidika nalo, limenisaidia sana.
Nilidrop shule some years ago, standard 5, because sikuwa na parents wenye wangenisomesha. Na after nimedrop shule, shirika linichukua. Life has been so hard for me dropping out of school. Shirika limekuja likanisupport, nimechukuliwa, nimesoma Catch Up Center for 9 months.
Once we give them the various kits that we've paraded here, each and every one of them will be able to embrace work within areas where they come from. For example, those at Masaba, those at Ikerege, those at Ngisiru, they'll be able to open kiosks, to open shops, to open areas where they can do welding. By the way, we also have girls who are doing welding. We have girls who are doing electrification and all. So once they're out of here, our expectations are that they'll be able to carry on with these activities in their various areas.
Na tuelekee katika